Kutana na Mnajimu Kuluthum. Ingia sasa katika chaneli yake ya YouTube Mnajimu Kuluthum na Siri za Nyota. Subscribe kuweza kupata video mpya za kila siku. Karibuni sana.
Karibuni katika ufuatiliaji wetu wa vipindi vya unajimu wa nyota. Mimi si mwingine ni Mnajimu Kuluthum, na siku ya leo nataka kufundisha kwamba ukitaka kujua elimu ya nyota ni vizuri ukayajua haya yafuatayo. Sote tuwe pamoja kujumuika na usiri wa majini wa sayari na majina ya sayari vile vile. Jini wa kila sayari na majina yao, na vile vile wengi wanarahisisha elimu ya nyota kwa sababu wanakuwa hawajui undani wake. Kuna vitu vingi sana ambavyo unatakiwa uvijue. Kuna watu wanaona elimu hii ni nyepesi, lakini elimu hii ni nzito na ina vitu vingi sana vya kujifunza kwa upana zaidi ili uweze kuijua vizuri. Siku ya leo nataka nizungumzie majini na majina wa sayari. Kwa wale ambao wanasikiliza kwa makini watakuwa wamejifunza kitu. Tunaanza na jini wa sayari ya Jumatatu. Jini wa sayari ya Jumatatu. Kuna watu wanatumia majini na kuna watu wanapenda kutuma majini na kuna watu wanapenda kuishi na majini. Kila mtu na maisha yake. Kwa hiyo siku ya leo tunataka kuzungumzia jini wa sayari ya Jumatatu. Anaitwa Mratul Abiad na jina lake anaitwa Jabari, kwa wale ambao wanatumia au wanapenda kujua. Jini wa sayari ya Jumanne anaitwa Abu Muhiriz Al-Ahmar. Jina lake anaitwa Shakur. Na jini wa sayari ya Jumatano anaitwa Barkana. Jina lake anaitwa Thabiti. Na jini wa sayari ya Alhamisi anaitwa Shampurash. Wengine wanaita kadhi jini au jaji wa majini. Kama mtu anaijua elimu ya nyota atakuwa anajua kwenye majini kuna majaji, kuna mawaziri, kuna vitu gani, kuna hizo ni elimu za majini, siku nyingine tutafundisha. Kwa hiyo jini wa sayari ya Alhamisi anaitwa Shamhuras au kadhiri jini au jaji wa majini, na jina lake anaitwa Dhahir. Na vile vile jini wa sayari ya Ijumaa anaitwa Al-Abyad au Abu Abdul Hassan. Abul Hassan anaitwa jina lingine, lakini jina la kwake kabisa anaitwa Habir, kwa wale ambao wanatumia majini wa sayari ya Ijumaa, mapenzi na mambo mengine. Jini wa sayari ya Jumamosi anaitwa Abu Nuhu. Jina anaitwa Zahir au Zakir kwa jina lake lingine. Na jini wa sayari ya Jumapili anaitwa Abu Abdullahi Said Al-Madhabi. Kwa wale ambao wanafuatilia vipindi au wanaowafahamu na jinsi ya kuwatumia, basi jina lake anaitwa Farah na wengine wanamuita Faraj, kwa wale ambao wanatumia majini haya. Hii elimu sio ya kuogopa, lakini yapaswa mtu ajifunze. Tunaendelea na haya majina ya majini na sayari. Ni mazuri mtu kuweza kuyatumia, ambavyo ni rahisi kutaka jini wa kuweza kumtumia. Hawa ni katika wale wanadamu wanaweza kuwatumia, wanaweza kuwataja majina katika kuomba mambo yao na mahitaji mengine. Na vile vile kama unahitaji nini ufanye, Majini hawa wanaweza wakakusaidia. Unahitaji nini? Shida yako ni nini? Kati ya hawa majini yupi unataka kumtumia kutokana na shida zako au tabu zako, hasira zako, furaha yako? Unaangalia jini yupi anakufaa kwa kukusaidia na akusaidie nini? Na yupi hakufai na kwa kazi gani? Kumbuka vile vile wapo majini wema hapo wanaofanya mambo mema, na vile vile wapo majini ambao wanafanya mambo mabaya. Kumbuka upi, yapi ni makusudi yako katika kutaka kuwatumia majini hawa. Kumbuka majini hawa wa sayari ni wazuri kuliko kitu chochote kwa wale ambao wanajua jinsi ya kuwatumia, jinsi ya kufanya nao kazi, na jinsi ya kupata ulinzi, jinsi ya kupata usaidizi. Vile vile jinsi ya kupambana na maadui na vita zingine. Utachagua kilio chako kinamtaka jini wa sayari gani au jina lake nani na anaitwa kwa njia gani. Vile vile umuite saa ngapi na siku gani ili aweze kukufikia na kuweza kusaidia katika kazi zako. Na je, jini huyo anapenda kitu gani?
Nini ambacho anaweza akakusaidia? Ni vitu ambavyo unatakiwa ujifunze, hupaswi kuogopa. Na vile vile majini hawa wa sayari wana uzuri zaidi wa kuwatumia tofauti na majini wengine, kwa sababu kuna baadhi ya wengine wanatumia vitu tofauti. Kwa mfano, kuna baadhi ya wengine wanatumia labda kunguru, ndege, sisimizi, mijusi. Kuna watu wanatuma kunguru kwenda kuchukua habari au kupeleka habari au kupeleleza vitu. Lakini haya majini niliyokutajia ni majini wazuri sana ikiwa utawazoea, utawatumia, utajua jinsi ya kuishi nao, utajua jinsi ya kuwanuiza au utajua jinsi ya kukusaidia. Hawa ni sawa na wale majini wa kutumia mafusho. Unapochoma yale mafusho yako, jua kuna malaika anakuja. Sasa siku ya leo tumeongelea majini, sio malaika wale, ni hawa majini. Na majini hawa ili uweze kuwaita, tutaendeleza mada zetu ili uweze kujua jinsi gani unaweza kuwatumia majini hawa wa sayari. Sio kutumia ndege, kunguru, mijusi, sisimizi. Huu ni uchawi wa kizamani. Tumia uchawi wa science, wa kimajini, wa sayari, wa malaika na kila kitu. Usitumie vitu vya kizamani, watu wanavijua. Usifikiri watu wanakuwa hawajui vitu kama hivyo. Jaribu kutumia vitu ambavyo vinakusaidia zaidi katika maisha yako, sio vitu ambavyo vinaenda labda kumharibia mtu, kumfuatilia mtu. Tumia majini wa sayari kwa faida yako, yaani upate manufaa, uwe tajiri, upate, ufanikiwe, usome, usafiri nchi mbalimbali, ufanye biashara zako kubwa, tofauti na mtu mwingine anaamua kufuga kwa ajili ya kuwatesa watu, kuharibia watu mambo yao, kuwafuatilia kunguru, ndege, mijusi. Mimi ni Mnajimu Kuluthum, si mwingine. Karibuni katika vipindi vyetu vinavyofuata tena.
Kutana na Mnajimu Kuluthum. Ingia sasa katika chaneli yake ya YouTube Mnajimu Kuluthum na Siri za Nyota. Subscribe kuweza kupata video mpya za kila siku. Karibuni sana.